Usumbufu.
Jinamizi.
Kaka, una shida gani? Mbona tuna usiku tunatishana?
Hamna kitu.
Upo sawa? Upo sawa?
Fresh. Si unajua njozi tu.
Umenitisha kaka.
Hamna, usijali. Wewe nenda.
Upo sawa kweli?
Ya, nipo sawa, wewe nenda. Eh, bwana samani ndugu yangu.
Bila samani.
Nani tena? Mbona kama mazishi hivi?
Sasa unaona ni msiba kabisa.
Na nani alifariki?
Aliyefariki ni mtoto wa Bi na Mtimanoko.
Binti Manoko?
Binti Mtimanoko huyo ndo amefariki, mjukuu wake yule ambaye nani alikuja, kuna kipindi fulani alikuja kuugulia ugulia mwaka wa 4 sasa hivi alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na maradhi.
Na kitu gani kilichokuwa kinamsumbua?
Yule alikuwa anasumbuliwa na jinamizi.
Jinamizi?
Jinamizi. Oya oya oya. Tupeleke bwana malalo yake bwana.
Na kitu gani kilichokuwa kinamsumbua?
Yule alikuwa anasumbuliwa na jinamizi.
Jinamizi?
Jinamizi. Oya oya oya. Tupeleke bwana malalo yake bwana. Ili tumeshazika salama. Bila shaka sote tuliokopo hapa ni ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu. Makunyanzi by the way alikuwa kipenzi cha watu, lakini kipenzi cha watu tungependa kabisa wote tushiriki kwenye tatu.
Na tanga ndugu pia, lakini kulingana na uwezo tuliokuwa nao wa kifedha hatuko vizuri jamani, tuambiane ukweli. Lakini kwa mujibu wa familia, mimi kama msemaji mkuu wa familia, tatu itasomwa msikitini na tanga ndugu hakuna. Subirieni jua lipoe ndio mwanze kuchanja mboga jamani. Na kingine, mnokaa majirani kijiji cha pili, subirieni subirieni, kamneza mkapuyanga mkapuyanga mkaenda makwenu, kikubwa tu mfike makwenu salama. Tumeelewana vizuri na kwa heshima ya taadhima, kuna kiongozi wangu hapa, kiongozi pendwa, mimi kama katibu mwenezi wa chama cha PUTA, ninaomba nimkaribishe kiongozi wangu. Karibu kiongozi wangu, karibu sana.
Nashukuru sana kwa wale ambao wasionifahamu, naitwa Diwani Maboresho, na poleni sana kwa msiba huu uliotokea wa mwanakijiji changu, lakini naahidi kwamba natoa milioni 3 kwa niaba ya msiba huu uliotokea, nitamkabidhi kiongozi.
Baba, oya, hebu amka mzee. Oya amka wewe mzee. Wewe amka wewe. Mwanangu vipi mzee?
Shida nini?
Kama milioni 3 imetoka, kwa nini hiyo hela tusigawanye watu wale hapa, ukiondoka hapa ameshiba na tembea anapata kwanza kutembea.
Wewe mara kwanza wewe sikiliza. Hapo mimi mara kwanza nimezungumza nini? Nimezungumza kwamba hakutokuwa na tatu hapa kulingana na hali tuliyokuwa nayo ni ngumu. Tatu tutasoma msikitini. Nyinyi ambao hamna kipato au sisi ambao tumekaa hapa msibani na tuna ile wala lile, twenzetuni kijiji cha pili kwa ajili ya mambo mengine, yani tuondokeni makwetu.
Kwa hiyo bana nisikilize. Acha tamaa. Huyo asinge kufa ungepata wapi hela? Acha tamaa ndugu yangu.
Makunyanzi unamjua sana kuliko mimi. Nyie vipi baba diwani? Hii ni kutuona kidole yake.
Bwana, hiyo pesa kama ni milioni 3 ni inatosha sana swala la msiba likafanyika hapa hapa nyumbani, kwa sababu Makunyanzi amefia hapa, hajafia msikitini. Sasa hiyo pesa ipatikane, sisi tufanye, tujue tunafanyaje.
Kama diwani wanahisi wao kama mimi nitafanyia ushenzi au hela nitaifungulia biashara, walivyokuwa hawana hata hekima na adabu. Achana nao hao.
Basi bila shaka natumaini mimi nitampatia pesa taslimu milioni 3 ili mali mambo apate kwenda. Mwanakijiji wangu poleni sana, mbele yake nyuma yetu.
Nataka kama vipi bora utoe hapa hapa tuione usiku huu.
Hilo bila shaka nitamkabidhi mbele yenu, sababu hilo taslimu nipo nayo hapa, nitawakabidhi. Ondoeni shaka.
Mimi sikimbiliki hapa kijijini. Mimi ndo mzee Chaku, natisha sa, natisha hatari hapa Kiwangwa. Kila mtu mimi ananiogopa, si mtoto, si mkubwa, si mzee, si kijana. Mimi nawaadabisha, na wewe utajuta. Mimi sikimbiliki, si moto utaniona. Mimi si moto, nipo mashariki, magharibi, kaskazini, kusini.
Na kitu gani kilichokuwa kinamsumbua?
Yule alikuwa anasumbuliwa na jinamizi.
Jinamizi?
Jinamizi. Oya oya. Tupeleke bwana malalo yake bwana.
Kaka. Kaka. Kaka vipi? Alafu mbona asubuhi umetoka hata hujaniaga? Na pia hujui kama nyumba jirani hapo kuna msiba? Kaka. Kaka. Sina shida gani huyu leo?
Niambie.
Salama za siku.
Kama unavyoniona beka.
Mguu huu ulikuwa wa kwako.
Nipe niweke kwenye shati niondoke nao.
Ah, umekuja na panga.
Niambie.
Safi.
Mbona hai hai?
Yaani ndugu yangu hacha.
Ndio.
Huu mguu ulikuwa nakuja kwako na dhamira yangu. Na kitu nataka unisaidie katibu mwenezi.
Kitu gani hicho?
Shida yangu mimi kuonana na diwani Maboresho. Nina project ya wamama nimeianzisha. Inabidi nikutane na diwani na mtu wa kunisaidia jambo langu ni wewe. Nikaona niende wapi? Nije kwako katibu Mambwende, naomba msaada wako unisaidie, unibebe katika hili. Mwenezi, wewe unasemaje ndugu yangu?
Unajua nacheka kama mabaya au kama mazuri. Labda nikwambie tu kwa kipindi hichi kuonana na diwani. Diwani Maboresho yuko bize kweli kweli.
We.
Kuonana na diwani Maboresho mpaka utumie nguvu kweli kweli, kiasi cha kwamba wengi wenye appointment naye hawawezi kuonana naye.
Ndio.
Kwa mfano wanatakiwa kuonana mwezi huu, miezi mitatu mbele. Kwa hiyo nakuonea huruma bibie, takiwa ujiongeze.
Sasa unanisaidiaje katibu Mambwende? Mimi msaada wangu mkubwa ni wewe, na ndio maana nimetoka huko mimi haraka yote hii kukuwahi wewe. Wewe ndo msaada wangu.
Sasa umesikia diwani kukutana naye kwa namna hiyo unatoka ujiongeze bwana. Unajua unajua mimi niko karibu sana na diwani. Kwa ili uonane naye diwani unatakiwa uvae mawani. Do you understanding? Jiongeze.
Kwa hiyo ndo unamaanisha?
Sio kumaanisha. Sasa tunarudi kwa mabantu. Kumaanisha nini?
Yaani wewe bwana, amna bwana, usiende.
Au niondoke?
Sasa tunafanyaje?
Naam, naam. Kavipi leo leo tumalizane tu ili baadaye nikukutanishe na diwani.
Leo leo tena katibu, usinifanyie hivyo.
Of course yes.
Sasa mi naomba nikupange.
Na nipange. Lakini sija nikautemsha mzigo. Nipange mama.
Katibu, basi tufanye kesho au unaonaje? Katibu, nini sasa na wewe kama mtoto?
Sasa kama kesho ujue usije pale nyumbani, umesikia?
Wapi tena?
Tukutane pale kwenye mkuyu pale. Ule sile sehemu kwenye kichaka chaka pale.
Ule wa mwanzo au kule chini?
Kule chini kule kwa Bina Mtina Monko.
Manta hofu.
Usije ukanitosa mtoto wewe.
Manta hofu katibu.
Na nakuahidi kwamba baada ya kukutana na diwani na kukutanisha na mbunge.
We!
Wewe Mungu. Roho yangu inaenda mbio.
Yaani unanikosha hiyo kesho hiyo.
Sasa umesikia? Mimi naomba nikajiandae kwa ajili ya kesho.
Basi usijali.
Jitahidi.
Usiniangushe basi.
Jitahidi mtoto.
Katibu.
Ndo mimi katibu mwenezi nakutegemea mtoto.
Na mimi nakutegemea.
Nije na mto au mto utakuja nao
Mimi nitakuja na kanga.
kwa ajili ya kuona kichogo kisipate vumbi?
Katibu, niachie mie.
Ah, ina shida.
Ah, basi. Taratibu basi, hapo tu kidogo unaanza kimoyo kinacheza cheza.
Mwaka wangu
Katibu, mwaka wako.
unajua moyo umeama kwenye sikio, kwenye jicho.
Kweli.
Asante.
Haya bwana, watu wasije kutukuta. Basi jitahidi katibu.
Hata akitukuta kuna neno basi mimi kwenye kiki.
Haya basi katibu, nenda.
Haya.
Katibu, katibu nakutegemea.
Siwa. Nasikia pale naye kumbe ulifukuzwa. Shida nini shoga yangu?
Ndio hivyo shoga yangu, yani alonikuta. Yule meneja si alikuwa anataka kingono shoga yangu. Aka nikamua mimi niache. Kwa hiyo sijaua. Ndio hivyo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante, eti nasikia na ulifukuzwa pale.
Ndio shoga yangu, nilichokuta wewe na mimi kimenikuta iko hivyo. Ila watu kama wale tayari kujiko.
Kujikoni?
Nimeenda ustawi wa jamii ili watu kama wale wapate fundisho.
Hivi shoga yangu unavyozani alivyokuwa na hela vile, kuna mtu anaweza taka mgusa pale?
Kufanikiwa nitafanikiwa kwa sababu serikali haijawahi kushinda. Naamini hata hivi hawatajishinda.
Shoga yangu, lakini kwa kweli mimi sidhani katika hilo. Sijui.
Hamna shoga yangu, sijali, yani utasikia tu.
Haya, maana uking'ang'aniaga jambo wewe. Haya.
Haya bwana, mimi sio mkaaji, ngoja tu niende.
Nataka tupike shoga yangu, nikachume kuni hapo, tupike pike.
Wewe naye nimekaa, wewe ukasema kundi saa hizi mimi nataka kuondoka. Ngoja tu niende. Kaka, kwa heri.
Baridi haina noma. Sasa wewe kwa unataka kuniambia unataka urudi tena kule kule ulipotoka au sio?
Jamani kaka, jeje hilo swala. Alikuwa ananiambia matatizo yake yalomkuta.
Hapana kaka, sio hiyo wakati yake. Nilikuwa nawafuatilia mwanzo mwisho hapo mnaongea. Shauri zako wewe. Usichukulie poa poa ujue. Mimi sitaki midananda hapa ijirudie tena kama mwanzo mambo yakawa mengi.
Hapana kaka, yeye alikuja kuniambia matatizo yalomkuta. Kumbe matatizo yake ni kama mimi tu yalonikuta.
Sijui umenielewa, mimi siongei tena hizi hizi habari kila siku. Shamaliza.
Hivi shoga yangu unaniangusha. Ndio unaenda, wewe mtu yuko wapi?
Usiwe na haraka. Relax. Anakuja sio muda. Nishaongea naye anakuja. Endelea kuvumilia tu shoga yangu, na wewe unajua mambo mazuri.
Sasa shoga yangu kinakuja chombo. Maana unanijua, sitaki mimi mambo ya malonya lonya watu ovyo ovyo. Kaniharibia biashara.
Kwanza unajua mimi sije kukuangusha. Hilo moja. Alafu pili sasa, yule niliyemtuma ni katibu wa hichi kitongoji. Na hakuna binti yoyote ukimtaka kwake ukamkosa au mwanamke.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Wewe salimia vizuri mabosi hawa. Salimia.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Namna hiyo. Sababu ndio mabosi wako wanakupeleka mjini hawa. Sasa hivi jamani, nasalimia tena tena. Shida tena. Shida unaweza kusalimia hata mara mbili mbili. Jamani, mwali wenu huyu hapa huyu. Nimemleta. Tumeelewana eh? Na sitaki ugaigai wala sitaki umbambamba, nataka hela yangu.
Kitu usichokijua huko na mzungu hapa. Sisi hatuna mambo ya ubabaifu babaifu.
Yes.
Umemuona huyu? Boss lady.
Si nipe Sawa, nipe hela yangu.
Tajiri.
Sasa tajiri unamsifia pasipo na vitendo. Hela.
Pesa vitu vidogo tu.
Sawa.
Mpe pesa yake.
Si mmeleta mfanyakazi wenu.
Sisi wazungu bwana, tukupe buku kitu gani? Sisi ukituangalia hivyo unatuona kama
wazungu wapi bwana, rasta kama kiapweza.
Shika hiyo bwana wewe.
Acha maneno bwana wewe. Unaleta maneno afu hela unatoa bosi. Wewe nisikilize vizuri. Umeona hii nini? Ili ya nini?
Nakuleta mimi huko.
Na unatakiwa mjini kufanya nini?
Kufanya kazi.
Ukifika mjini acha mapepe. Na kingine ukisikia mbee kimbia gari hilo. Na magari yako aina tatu, kuna trailer na kuna santrela, kuna fuso na kuna daladala. Wadaladala ndio hawajui kwamba huyu mgeni huyu mwenyeji, wanakugonga. Na kingine ukisikia puf pa, ujue imekukosa bunduki hiyo. Watoto wa kijijini tunaita binduki. Umeelewa vizuri? Kafanye kazi. Jamani, hela yenu nimeipata. Cha msingi mtoto aende, akirudi na mimba wa kwenu huyu.
Hilo limeisha
Haina shida. Wewe nimeshaongea sana. Mimi sitaki na nini. Mimi hapa mimi ni katibu ujue. Sitaki na heshima yangu ishuke kwa ajili yako ujue. Mimi nafanya nao kazi vizuri ujue. Sasa ule wako. Umeelewa vizuri? Na kingine niwaambie tu, huyu bibie ana sifa nyingi sana, namwamini. Alishawahi kukaa na mamake wa kambo. Mamake wa kambo akanamtuma we, lakini ubinti achoki kama punda. Huwezi amini. Kwa ubinti anajituma kweli kweli, na naamini kupitia hii kazi ubinti atajenga kwao kijijini huko. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kateseke ili baadaye uishi kama mfalme. Jamani, asanteni.
Haya, Haya katibu.
Haya. Haya.
Sasa shoga yangu mimi sina muda wa kupoteza. Hilo ndo begi lako?
Anyway, nitakununulia. Twenzetu.
Vipi mami?
Fresh kumbe wewe. Ah, umenitisha.
Mimi wewe nimekutisha.
Karibu.
Ah, nilikuwa nasubiria hiyo karibu, naona kimya sana. Ah, niambie mpenzi wangu.
Fresh.
Naona ulikuwa umeshalala tayari.
Mbona umechelewa?
Ah, ni kweli nimechelewa lakini si unajua tena ubize.
Nimekaa wewe na kusubiria wewe tu.
Fisto nimekuja mpenzi wangu au kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Shaanza tatizo tena.